Bana, jana mechi ya ligi kuu NBC Premier League imechezwa moja kwenye uwanja wa Azam Complex muda ilikuwa saa 10 jioni. Ilikuwa baina ya Simba na Mtibwa Sugar na mechi hiyo iliisha kwa Simba kushinda goli 2, goli ambazo zilifungwa na Fred Kouablan Michael, lakini pia goli la pili lilifungwa na kijana Kalabaka. Yes. So mechi iliisha hivyo, lakini licha ya mechi hiyo kuisha hivyo, Simba kushinda kwa goli 2, bado Simba anazidi kushikilia nafasi ya tatu nyuma ya Azam pamoja na Yanga. Simba ana point 50 ambazo ni nyuma ya Azam ambaye ana pointi 54, lakini Yanga ana pointi 62. Yes, kwa ligi ilikuwa hivyo na ilikuwa imeisha hivyo hiyo mechi. Lakini baada ya hiyo mechi kuisha, msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba aliongea na waandishi wa habari na alikiri wazi kwamba kwa hatua ambayo Yanga wamefikia, kwa pointi ambazo wamefikia na ubora walionao Yanga, ni ngumu sana kusema wao wapo kwenye resi ya ubingwa. So jana alikiri kabisa kwamba wapinzani wao ambao ndo Yanga ambao wanashikilia msimamo wa ligi kuu ni kwamba kila mechi wanaocheza wao hawadondoshi pointi. So ameshakubali kabisa kwamba ni ngumu sana kusema kwamba eti sisi tupo kwenye mbio za ubingwa. Ukiangalia sisi mechi nyingi ambazo tunacheza tunadondosha pointi, kitu ambacho akikugarantii kwenda kumpiku mpinzani wako ambaye yeye kila mechi anayocheza ana uhakika wa matokeo na hadondoshi pointi. Hicho ndicho ambacho alikizungumza jana Ahmed Ally, na alikiri wazi kwamba kinachotakiwa sasa hivi ni kupambana tu, labda mechi hizi ambazo zimebaki 8 ni kucheza tushinde mechi zetu, huku tusiangalie mechi za wenzetu, huenda labda inaweza ikatusaidia kwa baadaye kwenye kugombania huu ubingwa. Lakini kwa jicho la kawaida tu huwezi ukasema eti upo kwenye lesi ya ubingwa na mpinzani wako ambaye amekuzidi pointi kama 10 hivi, pointi 10 na bado yeye yupo bora uwanjani, na ukiachana tuna kwamba yupo bora uwanjani na bado pointi hadondoshi, yani kila mechi anayoenda kucheza ana uhakika na kupata pointi 3, huku wewe unadondosha pointi. So ni wazi Ahmed Ally aliongea kimchezo zaidi jana, hakuwa msemaji na afisa habari wa klabu hiyo ya Simba, lakini jana alibidi tuwaongee kiuchambuzi wa mpira, na ndo maana alikiri wazi kwamba kwa sasa hivi ni kama tu wamerusha taulo kwamba msimu huu wao mafanikio waliofanikiwa ni kuchukua ngao ya jamii labda na hiyo Mapinduzi Cup. So kuhusu ubingwa wa Tanzania bara sidhani kama anaweza akauchukua mbele ya mnyama Yanga. Yanga sasa hivi bwana amekuwa ni hatari sana, yaani yeye kila pointi ambayo ipo mbele yake ni kama anaichukua, huku kesho anategemea kucheza mechi yake na Mashujaa huko Kigoma. So ni hilo tu ambalo msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba alilibainisha jana kwamba mashabiki wasiwe na imani kabisa ya kugombania huu ubingwa, labda itokee tu kwamba yani ndio imetokea, lakini sio kwa ubora wa uwanjani, kwa sababu mpaka sasa hivi wao wanaonekana kabisa kama ligi wameshaimaliza na wachezaji zoea wanavyocheza, yani haionekani kama kuna kitu ambacho wanakitafuta. Ya, hilo ndo ambalo aliliweka wazi jana Ahmed Ally.